Kijana, hii ndio maisha tutaishi.
Ndio.
Hebu kaa chini hapa. Kaa chini hapa. Huyu mtu nitaua huyu. Ongea ukweli. Hebu ongea ukweli. Ulifanya nini?
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Ebana Fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi najulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you once again kwa ile support unazidi kupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, singekuwa ni yeye pale bana, hatungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika. That's why tunasema subscribe tufike 200,000 subscribers. Alafu tuko fresh tena zaidi. So mpenzi mtazamaji, mnajua tunafuatilia story ambayo ni ya yule mwanadada ambaye alikuwa maeneo ya South Africa, anajulikana kama Sharon. Mliona daktari alifanya mambo pale akampa siku 3 yule jamaa ambaye anajulikana kama Brian. Nipo na daktari kabisa pale, anaitwa Dr. Mkuu. Ameniambia kwamba siku ambazo alikuwa amepeana zimeisha.
Peleka
Right? Zimefanya nini? Zimeisha. So nataka tupige gumzo kidogo pale. Naona kuna mgeni pale, sijui ni babake ama ni nani yule kwa uhalisia, lakini nataka tufike pale ndipo tuone mambo inakuwaje. Daktari, mambo vipi?
niko salama labda.
Tuko salama pia.
Unajua nilikuwa nangoja nikose kuona simu ambayo wamekupigia waniambie kuwa wamefika. Zile siku ambayo mimi niliweza kuwapa ilikuwa zimeisha. So mimi nilikuwa nasubiri tu nione kama watapiga simu wakuitane siku ya leo kama ingefika.
Okay.
Kile ambacho angeona ndio.
All right. Hello.
Salama sana.
Habari.
Nzuri.
Naendelea salama?
Salama.
Mr. Brian.
Yes.
Kuna ndugu yako hapa Judas. Eh? Daktari, unishikie hii jamani. Hii nitaiweka hawapi? Nitaiweka hapa. Mami, unaendelea aje?
Niko salama.
Salama.
Mm.
Huyu ni mgeni, simjui.
Mimi ndio babake Sharon.
Okay, Baba Sharon.
Mimi ndio babake Sharon.
Habari ya leo?
Mzuri sana.
Okay.
Ndio.
Nawajua wale?
Nawafahamu. Angalia yule ni kijana wangu yule, huyu naye ni Brayo, huyu ni wife.
Nice. Leo naona nguo nyeupe pepepe. Ishara kwamba leo kuna peace. Doctor, kazi kwako.
Mama, kwa salama.
Niko salama kabisa.
Unaendelea salama. Mwambie lazima mzee aweze kufika katika hii mambo.
Na ilikuwa lazima afike juu mahali ilikuwa imefika singeweza peke yangu.
Mzee ameweza kufika, mzee nashukuru umeweza kufika na umeweza kusikia vile mama ameweza kukueleza. Na umeweza kupata maneno ambayo uliweza kusikia alikuwa anaendelea.
Asante. Niliyasikia.
Ndio maana ulizaa kijana msaliti.
Sikujua ni msaliti, lakini saa hii naona si kijana mzuri kwangu.
Huyu kijana kama
Acha niwekee mzee sauti hapa.
atarudi kukuwa kijana mzuri.
Sikia sauti ya mzee.
Kulingana vile ataamua uamuzi wake. Yeye ataamua kuwa kijana mzuri ama atataka kuamua kuwa kijana mbaya. Kijana huko na lipi? Kwa sababu mimi nataka nifahamu umebadilika ama bado unataka kusaliti bado. Ama sasa hivi umepanga kuuza babako.
Mimi nimebadilika.
Mzee, unajua unaweza kuwa umepangwa kuuzwa na ujui.
Mimi
Ya, kijana wako anaweza kuwa amepanga kukuuza kama alipanga kuharibu mamako, bibi yako huyu. Mama yake tu.
sasa, na ndio maana nataka kujua ukweli leo. Yaliyoniambiwa na mamake nataka kuidhibitisha ni ukweli kabisa, lakini hawezi nidanganya. Huu kijana, hebu kuja hapa karibu,
Brian Jones, kaa hapa na babako. Ah, sorry. Anaitwa Hillary. Tulia pale na babako mzee. Wacha kukaribia na yule ndugu yako ambaye ulikuwa unafanya uhalifu naye. Ya, ukimdanganya na kutazama. Leo kutawaka sababu wewe ni mkora. Kwanza mnafanana na babako kabisa.
hebu nielezee vizuri yale mama yako aliniambia ni ukweli ama ananidanganya?
Yenye alikuambia yote ni ukweli, lakini mimi nimebadilika sasa hivi.
Umebadilika aje? Naweza kujuaje ukweli kwa kwamba umebadilika?
Siwezi, nilipata adhabu yangu, siwezi rudia kufanya vitu nilifanya tena.
Umeuza mamako peke yake ama hata mimi ulikuwa unaniuza?
Baba, singeweza kuuza baba.
Najuaje ya ukweli? Na je, ukweli ikitokea ulikuwa unaniuza?
Singeweza kufika hapo.
Ilifika wapi mpaka kuchukua bibi yangu hasa mimi Mtelema unamuuza? Ulikuwa na issue gani?
Ilikuwa tamaa. Ilikuwa tamaa yao.
Tamaa.
Nilikuwa nimedanganywa ati nitapata.
Ni nini hauna ambayo sijakutafutia nimekupatia?
Hakuna,
Umekosa nini kwetu sisi?
hakuna. Umenipea kila kitu.
Unajua mzee, wakati unaelezwa kuwa mtoto unaweza ishi na yeye na ile vitu ambavyo anavifanya huwezi kuvifahamu. Unaelewa? Amekuwa amefanya vitu vingi. Huyu ametoa mpaka mamake kwa ushirikina vile bibi yako alikueleza. Na uliweza kufahamu. Uliona bibi yako hata mwenyewe mko katika ndoa yenu mambo yalikuwa mengi.
Unakuta wewe mwenyewe umetoka hivi na pale kazi, sijui hapa na pale, lakini mambo yalikuwa yanaendelea. Huyu bibi yako ungepata kama angekuwa wazimu. Sasa hivi hata ungeshangaa ni kipi kimemkuta. Na ni mtoto mwenyewe ameharibu mama.
Ndio maana ndoa yangu kidogo imesambaratika kwa muda. Mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri, lakini kuna mahali ifika nikaona bibi yangu kidogo ameanza kupita pita njia zingine, hanisikii.
Ni ile kuna kitu ambacho nilikuwa nimemweleza mwanzo, nilieleza msichana wako akiwa hapa kuwa huyu bibi yako aliweza kutolewa memori yake, akili yake iliyekuwa kuwekwa chini kulingana ile ushirikina ambayo iliendelea pale.
Nikimwambia kumbe ni ile. Ndio. Ndio.
Na ndio maana unaona hata unasema ndoa ilianza kusumbua kwa sababu mama aliweza kuharibiwa ufahamu wake. Umeelewa? Hakukuwa na hiyo fahamu ya kusema anaweza fikiria kitu, kwa sababu ile kitu ambacho ulikuwa unazungumza naye kumwambia angeweza kukumbuka ni kipi. Unapata wewe umeshikwa na hasira, umeanza kufanya vitu, mnaanza kukosana kelele nini, na anaona yeye nilikuwa anapigiwa kelele kwa kuwa ni vitu za ushirikina vilikuwa vishafanyika. Umeelewa?
Ndio.
Sasa huyu kijana wako ndiye alisababisha hayo yote. Huyu kijana yako hata hiyo ndoa kuelekea kuharibika, ni huyu kijana alienda kusababisha akiwa na huyu mpuzi mwenzake hapa, kwa sababu ujinga ambayo walikuwa nayo, huyu ndiye alimtumia kumpa pesa, akamwambia tufanye hivi na hivi.
Kijana, hii ndio maisha tutaishi.
Ndio. Hapana.
Hebu kaa chini hapa. Kaa chini hapa. Toa miguu. Nikuulize, mimi ni nani?
Ndio. Wewe ni baba yangu.
Unanijuaje?
Nakujua kama baba yangu.
Kama nani? Bibi yangu nataka aende wapi? Bibi yangu atakuwa bibi yako?
Sikuwa hapana.
Ongea kwa sauti bro. Mbona unajifanya mpole bana?
Unashikana na jangiri ingine mumalize bibi yangu.
Mimi hata sikujua kenye walitaka kufanya. Mimi waliniitisha tu picha nikawapatia.
Una ukweli?
Ndio.
Yaani mimi nauza na kufanyia mambo yote, lakini unaona mimi ni mjinga.
Hapana baba, sio hivyo. Sio hivyo baba.
Mtu nitaua huyu. Ongea ukweli. Hebu ongea ukweli. Ulifanya nini? Ulifanya nini? Ulinifanyia nini?
Sio baba, sijakufanyia hivyo.
Mimi unanipeleka kwa shetani? Bibi yangu unampeleka kwa mushirikina?
Hiyo waliniitisha tu picha, sikujua napeleka huko.
Picha.
Ndio.
Huyu anafaa ongea ukweli.
Niliongea ukweli, hata wanajua wote.
Unajua
Akina nani?
Nilishawaambia kila mtu, niliwaambia ukweli wote.
mzee, kitu ambacho nitakueleza, huyu kijana wakati niliweza kuzungumza naye na niliweza kumtia adhabu fulani, na akaweza kukua, akasema ukweli ambaye aliweza kukiri mambo yake ambaye aliweza kuzungumza, mambo ambayo alikuwa anayafanya. Mtu alikuwa chanzo. Unajua huyu mwanaume ni mtu mkubwa, na akapata huyu kijana hana akili, akamweka chini, ndiye akaanza kutumia huyu kijana, akatumia huyu mtoto wako, huyu mwanaume ambaye unamuona hapo.
Ngoja, kwa hivyo kijana wangu hajakosea sana.
Huyu kijana ni tamaa, alikuwa na pesa, alifuata hao, lakini sasa ukweli kitu ambacho
Hakuna kitu sijampatia huyu. Ana mali kila kitu.
ni
Plot, kuna ploti nimemgawia yake. Sijui mali yako nazo. Sasa nashindwa, mimi najikakamua kutafuta kahawa, nimeuza maroni, nimechukua juu yake. Hata nashindwa ni mambo gani ya. Kwanza anaumia bibi yangu. Kijana, nitakulaani.
na ile pesa ukimuuliza alifanya nini, aliweza tu kukula pesa na wasichana za raha zake tu, kuweka raha zile ambayo huyu mwanaume ambaye alikuwa anampa hii pesa akimwambia fanya hivi, leta picha ya mamako, fanya hivi, na asemi ukweli kuwa anakula pesa za dadake, unaelewa?
Na akitoka kwa nyumba akiniambia ati anaenda shuleni, nampatia mpaka pesa.
Na ako na pesa ambazo anapewa.
Nilikuwa nampatia mpaka pesa. Babake akinitumia pesa na make sure nimempatia.
Wewe
Ndio.
unataka namna gani nikukane saa hii uende kabisa nisikuone katika maisha yangu?
Hapana.
Nikuachie laana?
Hapana.
Nikupe laana?
Hapana.
Na mbona unafanyia hii maneno?
Haikuwa kupenda kwangu.
Ni kitu gani ukosi kwa nyumba?
Hakuna.
Tunajikakamua kivyovyote na bibi yangu kila kitu tukufundishe, tukusomeshe, lakini unaingia pesa za dadako mnatumia na nani?
Nilitumia na Brian. Niliwaambia ukweli yote.
Yaani unashika mpaka dadako unamudhihaki.
Mpaka mimi mama yake anachukua picha yangu.
Mpaka mama
Na anajifanya mpole mzee, anakuanga mpole ama ni nataka hurumiwe?
huyu mambo ingine hata sikuwa naamini, lakini sasa hii inathibitisha kwamba yoyote ni ukweli, kwa sababu anakaa holiness, kijana mpole, hana maneno, uwezi hata naona bangi huu anavuta.
Sana.
Miandarati naona unatumia.
Huyu kijana si ati anatumia kwa sababu zile pesa ambazo alikuwa anapewa na huyu mpuzi ambao unaona, unajua hao vijana sura zao unaona wanakaa wananyenyekea, unasema hao vijana kabisa ni watu ambaye wanastahili kukaa watu wana ubaya.
Unajua mimi,
Lakini ile mambo wameyabeba katika roho zao na katika akili zao, mambo wanafikiria ni mambo maovu sana. Hawa ni watu wanaweza kuua
yaani unaweza lisha nyoka, umpatie nyoka mzuri kwa nyumba, umulishe munyimwe, atakuja kuniua ama kukula.
na arudi baadaye akakukula.
Mimi niishe kabisa na bibi yangu. Tena kila siku unapewa pesa. Alafu unatumia pesa ya dada yako. Mkiwa na jangili ingine sijaifahamu mzuri, lakini nitaifahamu vizuri. Nikuuliza swali, pesa ulikuwa unapeleka wapi?
Nilikuwa natumia kwa usanii.
Usanii mgani tuone? Nionyeshe usanii moja. Hebu simama utuonyeshe usanii ile ulikuwa unafanya, amka. Nataka kuona usanii hiyo ulikuwa unafanya, hiyo pesa unatumia. Hebu simama.
Iko YouTube.
YouTube.
Ndio.
Usanii inajiita namna gani?
Ndio. Najiita.
Ongea ukweli. Kijana, nitakubomoa saa hii.
Niliwaelezea ukweli yote.
Unajua mimi nikikubomoa hakuna mahali kesi nitapelekwa. Wewe ni mtoto yangu. Vyovyote nataka kufanya nitakufanyia.
Baba pole, niliwaelezea ukweli yote.
Pole sai kusikia saa hii.
Kijana,
Mamako alikufanyia nini ndio umpeleke huko kwa ushirikina?
sikumpeleka kupenda kwangu. Mimi
Mulipeleka huko pesa, ni pesa ngapi ulipatiwa kwa sababu ya kumpeleka ushirikinani?
walinipea 170,000.
170.
Ndio.
Na mimi ulipewa ngapi zangu? Juu nasikia kama kichwa yangu inaenda kukaa kama si mzuri.
Sikupewa zako.
Zako hukupewa zangu.
Ndio.
Una ukweli? Na mbona nasikia kama sisikii vizuri?
Ukweli. Sikupewa zako. Niliwaelezea kila kitu, wanajua ukweli yote.
Kwa nini mimi huku nipeleka ukapeleka mama yako?
Kumpeleka hata kupeleka mama yangu haikuwa kupenda kwangu.
Na mlishikana nani na nani ndio mlipeleka mama yako? Na nikikuuliza unajibu haraka haraka. Takubomoa.
Ilikuwa Brian na huyo bibi yake mwingine.
Mlikuwa watatu.
Ndio.
Wewe na Brian na bibi yake.
Ndio.
Na bibi yako?
Mimi sina bibi.
Hujaoa? Au mlikuwa mnakula nao wasichana wako wapi?
Sikuwa nakula na wasichana, nilikuwa natumia.
Ulikuwa unakula peke yako? Hiyo yote.
Ndio.
Kwani ulikuwa unapewa pesa ngapi?
Kuna wakati ingine alikuwa ananipea 25, wakati ingine ananipea 70, wakati ingine 50.
Na saa hiyo tumekupeleka mpaka courses, kila kitu, unafanya mambo mingi shule na bado unatumia hiyo pesa.
Ndio.
Sasa mtaniambia huyu mtu nitafanya namna gani? Kwa sababu mimi naona ning'oe hii kichwa.
Mzee, usio na wasiwasi, nikiwa hapa kila kitu kitaweza kukaa sawa, kwa sababu yeye mambo nilijaribu kuyasuluhisha, kwa sababu kijana alikuwa na kiburi mwanzo.
Yeye.
Yeye alikuwa na kiburi, niliweza kupatana naye mwanzo, vile mmesikia bibi yako aliweza kukueleza, na huyu kijana alikuwa na kiburi mwanzo.
Ndio.
Lakini sasa hivi na kama nafikiria, kijana naomba usimame juu. Sijui kama bado ako na hiyo kiburi ama bado kijana umeamua, umeoa msimamo wako ni upi? Kiburi bado unaendelea nacho ama bado unaendelea kushikana na watu washirikina?
Hapana, mimi nimebadilika mimi.
Na mbona wewe umebadilika kwa njia gani?
Siwezi rudia.
Ni nini unataka utufahamishe kwa njia umebadilika katika njia gani?
Kwa wakati as time goes by nitawaonyesha tu mimi nimebadilika, siwezi rudia kufanya vitu nilifanya kwa sababu niliona zimeleta madhara kubwa sana.
Kwa sababu wewe kitu ambacho unatakana ujue, heshimu wazazi wako.
Ndio.
Wanakushughulikia, umesikia umeshughulikiwa kila kitu.
Ndio.
Wewe unatoka hapo unaenda kufanya vitu ambavyo vieleweki. Sasa hivi ungeenda kupeleka hiyo picha ya mama yako nikuulize. Uchukue mama yako afariki. Ungebaki na nani ama ni nani ungesimama naye? Huyu angekuchukua kule. Huyu ambaye mlikuwa mnadanganyana naye.
Hapana.
Angekuchukua kule.
Hapana.
Angekusaidia chochote.
Hapana.
Huyu ndio nakwambia ungetumia akili yako. Hii ni mtu ambaye anakutumia. Na akishakutumia atakuacha. Akishapata kile ambacho alikuwa anataka.
Ndio.
Sasa hivi aliweza kufanya vitu mingi kwa kupitia kuharibu mpaka dada yako. Umeona vitu ambavyo ametesa dada yako vile amepitia. Sasa unafurahia dada yako akihangaika?
Hapana.
Unafurahia dada yako akihangaika?
Hapana, sifurahi.
Akiteseka, mtu anatoka kazi, anakuja kuona wazazi hapa.
Sifurahi.
Unafurahia?
Sifurahi kabisa.
Hiyo kitu ambacho unakifanya si kitu kizuri. Wewe ongea na babako usikie, unataka ueleze babako kama ni msamaha utamuomba na uongee na sauti.
Keti pale bana, unafanya babaka na anasimama mpaka anachoka bana.
Ongea na babako umueleze msimamo wako ni upi. Na umueleze sasa venye umebadilika na unataka umuongeleshe waombe msamaha wazazi wako hapa.
Kitu ya kwanza, Shanu alikuwa amekupangia venye utaenda hata majuu.
Hakuniambia hiyo.
Ako amekwambia, but ilikuwa plani ya wazazi na yeye kukuplania venye
Ndio.
Hiyo ilikuwa surprise.
utaenda wapi.
Hiyo ilikuwa surprise.
Ilikuwa kitu imefichwa. Na kwa sababu ya ujinga wako unashikana na mjinga mwingine anakupoteza, na una akili. Wewe ni mtoto.
Hapana.
Una miaka ngapi?
21.
21 years.
Ndio.
Na wewe si mtoto, si ndio?
Ndio.
Na imefika mahali gani unakorofishwa na mtu ndio ujiharibie maisha yako, uharibu maisha ya dadako, ujiharibu wewe mpaka ujiharibie.
Mpaka uharibu mama yako.
Na mamako pia unamuingiza katika njia zingine ambazo hazistahili. Ulikuwa unataka mimi umpeleke huko, mimi nibaki na nani? Ulikuwa unataka kunitafutia bibi mwingine? Kuna mtu mwingine ungekuja kumuita mama?
Hapana.
Wewe kwanza najua ni kichaa. Huwezi ita mtu mwingine mama, na ulikuwa unataka kuchukua bibi yangu umpeleke wapi? Kule ulikuwa unafikiri ulikuwa unampeleka huko arudi.
Wakiniitisha picha sikuwa najua nataka kufanyia nini, mimi niliwapea tu, sikuwa najua
Yaani wewe ni mjinga tu, ukiambiwa kuja nikakuchinje utaenda tu kuchinjwa.
Na mbona hata hukuniomba? Mimi nilishtukia tu picha kwa nyumba hakuna.
Si ungemuomba picha, mwambie mama nipe picha yako naitaka nipeleke kule. Ulifanya kuifanya nini ndio ulipata aje picha ya bibi yangu?
ni ile tu inakuanga hapo sitting room kwa nyumba ndo nilichukua.
Ndio maana ilitafutwa ikakosekana. Kwa hivyo wewe ndio ulichukua ukaenda nayo.
Ndio.
Hey.
Lakini nimepata adhabu yangu, siwezi rudia kufanya vitu kama hizo tena.
Ni adhabu gani tunaweza thibitisha umepata ndio umegeuka umekuwa mtu mwingine? Ni nini umefanya?